Aokole.
Anjeri fazi.
Mwene mwene.
Anjeri fazi.
Aokole. Jedora. Aokole. Mutile aokole. Patalo
Ino.
ekoti. Itondolo betike ba.
We follow umepigaje hapo? Za kunyapia tena hizi hapa bwana. Habari ya wewe, habari ya wewe mwana Alobo Vibe, lakini pia habari ya wewe mwana Kigoma, lakini pia habari ya wewe mwana Nyarugusu Flavor ambaye unafuatilia Nyaru Flavor kutokea all the way from Marekani, lakini pia all the way from hapa hapa nyumbani. Hizi hapa ni zile ambazo zimevuja, na kama Mbeya nimeona nikuwasilishie hii hapa. Imevuja moja ya clip ikimuonyesha Follow Bugatti akiwa amemlea mwanamke, lakini inasadikika huyu binti ni Vixen ambaye anafanya kazi kwenye wimbo wake mpya ambao mshikaji anauandaa kuuachia. Sasa hivi washikaji wapo Kigoma kwa ajili ya kazi ya kuja kushoot wimbo mpya. Rada zetu za 1989 bado zina sakanya sakanya nini, tuweze kumpata mwamba, kuchonga naye mawili matatu, tuweze kubonga naye kwenye hili na hili na lile. Lakini ishu kubwa si hii clip, lakini ishu kubwa pia ni hii clip, maana imezua mengi. Inasadikika mama mtoto sasa hivi ameondoka nyumbani, hayupo nyumbani. Follow naijua hii. Anyway, tuachane na ile, tusizame sana kwenye familia ya mshikaji. Lakini mimi nakuachia voice note ya mzee mzima ambaye ni Martin Niga akidai kwamba ameweza kutoa mkopo na hajamtuma mshikaji kwa kuja huko Kigoma au kwenda Kigoma kufanya kazi ambayo anaifanya sasa hivi. So maelezo yapo clear na kuachia voice note ya mshikaji kwa dakika kadhaa tu uweze kumsikia Martin Niga kitu ambacho ameweza kwenda kukiongea kuhusiana na issue ambayo inaendelea follow. Alafu clip inaendelea hapo. Asante kwa 121 cha upole mkubwa, kubwa la wana, kubwa la mashuta, kubwa la madirector, lakini pia kubwa la mwandalizi wa vipindi kama na hivi. Mimi ni Mr 911 aka Pablo Boy.
Bro, wanasemaga siku zote moyo hautoi machozi, au moyo wako ukikasirika, ukifika mwisho hauwezi ukatoa damu wala machozi, unatoaga tu maamuzi moja kwa moja. Sijui unanielewa. Sasa hivi anasema kwamba ataenda kumpiga mke wake kwa sababu yangu, eti mimi yeye mke wake ndo ananichonganisha kwangu. Simaanishi hivyo, wala mke wake hajanipigia simu yoyote ya kumchonganisha yeye kwangu, bali mke wake alikuwa ananipigia simu na kumwombea msamaha. Mimi sijui alichokifanya, umuulize yeye alichokifanya, na mimi sijui, ila nimeshangaa maneno ya kashfa tu yameanza kunijia. Mimi sikumtuma mtu Kigoma, na wala sijamwambia mtu aende Kigoma, na sikumwambia mtu akakope hela aende Kigoma. Sawa. Sasa nashangaa simu zinakuwa nyingi. Kwa nini? Eh? Mimi nimemtuma mtu aende Kigoma, aliniambia nataka aende Kigoma, akaniambia, nikamwambia nitamjibu na sikumjibu chochote. Yeye akajichukulia uamuzi wake akaenda kukopa hela. Sawa. Kwa hiyo ameona mimi hiyo hela huku huaga nimeiweka tu hapa kwamba fulani anaweza kafanya hichi na nikaitoa. Aoni kama nasi tunaingia kwenye mahangaiko. Wiki hii tu nimetoa laki kama ngapi hivi ashuti hiyo nyimbo yake. Ameshoot tena hapo hapo, mimi tena nimpeleke Kigoma akashuti nyimbo na yule mwanamke wake, kama ni malaya kama ni nani, kwa sababu yeye ameongea tu, kwa sababu eti toa na nitoe. Bro, can you imagine hata angekuwa ni ungefanya hicho? Na akachukua uamuzi na kuja kukwambia kwamba nikope hela Martin atakulipa, bila kuniambia mimi kwamba naenda kukopa hela. Kwamba eti Martin si nitamwambia tu na atazitoa. Hicho kitu kiliingia sana, kiliniingia vibaya sana, nilichukia sana. Alafu can you imagine mtu kulikoni aongee kauli za utu, anakuja kuniongelea kauli za kashfa za upumbavu ambazo hata yani sijui hata Nyago hawezi akaniongelea kauli za hivyo, kwa sababu niseme Nyago ili uelewe vizuri. Mimi si naongeaga na Nyago every day every time. Na tunaongeaga mengi sana na Nyago kuhusu huyo. Mimi siwezi nikapenda huyo afeli, hata Nyago yule Nyago anasemaga kwamba sitaki udogo afeli. Ushaelewa? Lakini ni yote 9 10 ni sawa, kwa sababu kila mtu waga anatoa uamuzi anaojisikia yeye, na kila mtu waga anaongea, na uwezo ukabadilisha hali ya mtu siku hata moja. Kwa hiyo acha iwe hivyo tu, itabaki kuwa story, Yale mema yake nitayahifadhi kwenye moyo wangu na nitakuwa ninayakumbuka kwamba mtu fulani alifanyaga hiki, na mimi yale mema yangu atakuwa anayasimulia tu hata kwa ndugu zake, ila itafika time mtahitaji uwepo wangu, lakini sidhani kama muda huo mtakao nihitaji mimi nitakuwa kama nilivyokuwa zamani.
Normally umeweza kwenda kumsikia alichokiongea mzee mzima ambaye ni manager na aliyewahi kuahidi kwamba Follow hawezi kupotea kama yeye yupo, ambaye ni mzee mzima Martin Niga. Ukiangalia kwa haraka haraka, ukichunguza ni kwamba huko nyuma inaonekana kuna vitu vimbwanga vimeshapita huko nyuma. Yaani inasadikika mshikaji ambaye ni Follow Bugatti alienda kukopa hela ama kuazima hela ili kuja kufanya shooting maeneo ya Kigoma. Awali alikuwa kwamba bosi wake alikuwa haifahamu hiyo issue, lakini pia mke wake amesadikika kumuombea msamaha, lakini pia mshikaji amekuja juu baada ya mke wake kumwombea msamaha akimaanisha kwamba bosi atatoa tu hela. Kwa hiyo kuna story mbili hapa kati ya Ami Queen kurudi na kuchezea kichapo ama Follow Bugatti kutemwa na mzee mzima ambaye ni Martin Niga, kulingana na kauli ambazo amezitoa. Wewe una lipi la kucomment hapo kati?